Siku ya pili sasa, Nakuru imekuwa ya pili nchini kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hali hiyo sasa imesababisha hofu ya mlipuko wa virusi hivi zaidi iwapo mikakati iliyowekwa kudhibiti msambao huo haitatiliwa maanani na wananchi. Licha ya haya, wakazi wa Nakuru wanaonekana kupuuza masharti hayo, na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Marian Nyambura, watu 602 ni weradhi wameambukizwa COVID-19 katika saa 24 kote nchini.
Ungetembea mjini Nakuru hii leo ungedhani kuwa serikali imetangaza kuwa virusi vya korona vimetokomea. Wakazi hapa wanaonekana kusimama kwenye vikundi bila kuzingatia umbali wa mita 1, barakoa pia zikiwa zimewekwa kwenye videvu. Katika maeneo ya biashara kama vile sokoni, wanaouza bidhaa hapa wanaonekana kutozingatia masharti. Hapa wateja pia ambao wanaonekana kuwa na barakoa wakionekana kutoshughulika iwapo wanaouza wamevaa barakoa. Ni jambo ambalo limewapa kibarua kigumu walinzi ambao wamepewa jukumu la kuwapima joto wateja.
Mtu unasikia amekufa, eti alikuwa anaumwa na tumbo, wanageuza kwa na corona. Soko yetu paka imekosa customer. Nakuru haina corona, mimi naamini hivyo. Hata hii bakoroa navanga sababu ya polisi. Sivai kwa sababu mimi nimeweza shikwa na corona. Naamini ya kwamba Kenyans hatuna corona, we are very strong.
Ni taswira ambayo sasa inaonekana kuchangia kuongezeka kwa visa vya korona katika mji huo. Nakuru sasa ikiwa ya tano kwa maambukizi ya virusi vya korona kati ya kaunti 47, idadi ya maambukizi ikiwa ni asilimia 3.93. Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua uchumi, asilimia wale ambao wana virusi hivi katika jamii yameongezeka maradufu kutoka asilimia 9.8, asilimia 10.7 na wiki iliyopita asilimia 31.1, na hapo jana Nakuru ikanakili asilimia 37.3. Kuongezeka kwa visa hivi sasa kukionekana kuleta madhara zaidi, ambapo sasa jamaa wa wagonjwa kwenye hospitali ya Nakuru wakikatazwa kuwatembelea wagonjwa. Aidha, hospitali hii ikisitisha shughuli za kuwalaza wagonjwa katika hospitali hiyo kwa muda. Madaktari 10 walipatikana na virusi vya korona hapo jana. Wagonjwa 32 wamewekwa karantini kwenye vituo tofauti, kati yao 17 wakitumia mashine ya oksijeni. Kaunti ndogo za Naivasha, Nakuru Mashariki na Nakuru Magharibi zikinakili maambukizi zaidi kwa asilimia 26, 25 na 15 mtawalia. Hii leo visa 602 vimenakiliwa nchini kati ya sampuli 5618 na kufikisha idadi ya waliopata virusi hivi hadi 43,143. Nairobi inazidi kuongoza kwa visa 133, Nakuru na Uasin Gishu zikiwa na visa 47 kwa kila kaunti, hali ambayo inaleta hofu katika kaunti ya Uasin Gishu.
I think already we are seeing the second wave because the numbers are increasing. If we increase the testing, numbers of testing, we'll see that probably more people are infected with the virus.
Watu 8 pia wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 805. Maafisa wa afya mjini Nakuru wameonekana kuwa na kiwewe kuhusu mkurupuko wa virusi hivi kwa kufanya mikutano ya dharura. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.